Woza woza, rada gani Mbogi Truu? Karibu ndani ya Shujaaz TV, tuko on.
Ni msupa wenu kwenye mic Selina Ote, kama kawa kama dawa.
Na mimi ni pilot wenyu Mtrue Sanchez Mali.
Na this season vitu ni exciting sana.
Na before to dive into hizo mariba, kama unachucheki kutoka mtaa, big up kwa sana. Wale wa social media tupate pale Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya. Kumbuka hashtag ni tuko on. Na kama unatumia katulituli hatuja kusahau, SMS namba ni 20308.
Wale wa WhatsApp unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Bila kupoteza idhaa, tuingie mtaa ya DJ Boyie tusikie rada ni gani.
Toto, umepack kila kitu?
Eh.
Wa, dawa za mam zimeisha. I hope atapona soon.
Usijali Boyie, nitapona tu. Itakuwa sawa.
We kijana, mbona unajifanya usikii? Hebu wekelea license hapa.
Na ni haraka, wache kutupotezea wakati. Na wapi fire extinguisher na first aid kit?
Kwa sahi sina, lakini I promise nita apply zote soon. Do yangu haikutosha. Naomba mnielewe, hii biz bado ni mpya.
Hebu acha porojo mingi. Tunarudi sahi na hatutaki hiyo ujinga uko nayo.
Unasikia?
Hiyo. Walai imeingiana. Hiyo ndio hiyo. Aye. Walai imeingiana walai. Yes. Yes.
Buda, shida ni gani unakaa life imekupiga kitu hivyo?
Mwanaume lazima ushughulike ujue form.
Manze, hii inaweza saidia mali bro.
Bro, huwezi jua vile umenijenga man. Nitakurudishia nikikaa fiti. Shukran.
Naweza kusaidia kuset up account yako ya kubet. Unaweza shtuki umeomoka kimchezo one day.
Babe, tunahama. Tunaenda sisi wote majuu, mzee ashapanga kila kitu.
Uko serious babe?
Babe, hii ni goodbye.
Basi wacha nikupeleke out one last time. Mara ya mwisho kabla uende, one last kiss.
Nangojewa. Acha sasa niende. Niliwabeg ndo wanilete kukuona mara ya mwisho. Sasa nimekuona. Naweza enda. Nakupenda. Nakupenda sana. Wewe ndio utaishi kukuwa my one true love. DJB.
Deep T. Chill. Deep T usiende. Please. Deep T.
Yaani DJ Boyie anatufungulia riba yake na mangori mingi hivi.
Ndio naona mara sijui hana do, masa yake ni msik, makarao wanampressure na historia license juu ya biz yake.
Na bado mpoa wake Deep T ameshaenda majuu.
Manze.
Na ngoja kucheki kenye ita happen next week walai.
Same, same, siwezi ngoja. Ukidai kuchapiana na DJ B, drop DM pale Facebook na Instagram @DJ Boyie.
Right now si tufike kwa mashujaa wa kireact area fulani.
Twende.
Yo, niko na comment nimepata hapa fulani, mnaweza nisaidia kuisolve.
Yo.
Aina ile.
Niko na business napiga kuuza nguo za watoi, although si make do mob, at least naweza jisustain na savings zimenisaidia sana. Shida ni wasee wanaongea wakisema ati hakuna vile biz yangu inanisupport, lazima nisponyo. Inani hurt sana, yani wasee hawezi believe dem anaweza kuwa successful bila chali.
So me, according to me, mi naona like asimind, si ni binadamu, every time lazima aongee. Yeye achape tu biz yake safi, ajisustain, akiangalia mbele vile ata prosper, achane na watu, watu wataiacha kuongea. So the only thing that she can do to prove them wrong ni ajisupport afike mbali.
Lakini mi yangu hivyo, yangu ni different juu. Sasa unajua udem, mi at my perspective mi najua dem kama background yake yuko poa ya pesa, lazima tu ategemee. So sasa mimi siwezi amini udem ana nini, ana work peke yake bila kupewa do na for example mama ama parents ama sponsor, unaona? Lazima ukuwe na ka sponsor mahali kana kuspoil, unaona? So hivyo ndo mimi naweza sema.
Si inaweza kuwa biz yake tu ni fiti, anafanya biz fiti.
Sijakataa anafanya biz fiti, lakini bado background kuna mtu bado ana mnini, unaona?
Pesa inatoka wapi?
Kuna place pesa inatoka. Juu hadi hiyo biz ndiyo aanzishe.
Na alimpea do akaanza hivyo.
Maybe alipata na mzazi wake anzishe biz, kwa lazima ikuwe sponyo.
Lazima ikuwe sponsor.
Eh, mali hansa.
Mi najua juu hadi mi nishai sponsor mmoja. Lakini lakini ni kweli hiyo si lazima kuwe na sponsor, lakini at some serious note, si lazima ukuwe na sponsor. Kuna mademu wana work peke yao na wana survive na wanakuwa successful kwa life. So si lazima, si kila demu mwenye unaona akiwa successful ni sponsor anamsaidia.
Machampezo wako na maoni kuruka. Selina, nikuulize swali.
Hebu uliza nisikie.
Ni lazima ukuwe na sponsor?
Ai, hapana, si lazima ukuwe na sponsor ndio umake it. We piga hustle yako safi na ujiaminie.
Si ati nini, yani ukuwe chali ama dem, piga hustle yako, ujinice na ganji yako.
Kama unapitia shida ama ngori yoyote, tu DM kwa SMS on 20308.
Ama sema na mi pale WhatsApp on 0758 919 709, na bado unaweza skani QR code hapa. Kumbuka SMS ni sare.
Sahi, wacha tusikize story ya Empress fulani anaitwa Mercy.
Twende sana.
My name is Mercy Wanjiku Dirango and I'm just passionate about business and creativity. Mimi natengeneza metallic framed furnitures na toppings zake ndo wood. What motivated me ni being a lady in this industry is unique. Honestly, I had no idea I would be where I am. But when I was in campus, I knew I just wanted to do business. From the word go, kazi ya jua kali inajulikana kama ya wale watu wamefail. Hata kutoka kitambo, ulikuwa unasikia mtu ni fundi, unajua tu huyu mtu sijui ni kama alifail. But in reality, this is the real deal. For ladies, kazi ya jua kali is so perceived as kazi ya wanaume. So most ladies are not open to the idea of working in the jua kali industry. Wale wasichana nimepatana na wao wachache, yani ni ule tu mtu anafanya for survival ama anafanya tu sina otherwise, yani unaona like I'm hustling. Lakini kuna wale wenye unapata mtu alisoma shule, ako na hiyo course na anafanya sasa na ile passion. Kwa jua kali industry, that's where it got my interest. Nikaanza na painting houses, nikaona kidogo haileti. Nilikuwa naingia Pinterest sana, naona hizi deco za metal. Nikasema wacha nijaribu hii kitu. Nikafanya hesabu zangu, nikatengenezewa. After kumaliziwa, I searched online how to do the finishing, like the tops, zile different tops unaweza weka. Nikaanza tu kupost Facebook. Tulika I think one month before tumeuza mbili. So after kuuza hizo mbili nikakuwa motivated, nikaona sasa this is a dream now. Hii ni sasa inakuwa real sasa. I was relying on the old people, wale wenye wamekuwa kwa industry for a long time. So ukiwa pale, yani huyo mtu anaona ni kama hujui kitu unafanya, ama huyo mtu anafanya ni kama nakutest. Unaenda unamuuliza, unaweza tengeneza hii kitu? Lakini sina idea. Like you have to explain to them ndio waone kweli huyu mtu anajua kitu anasema. Kwa dating space, I'm okay. My man is okay if I do it or not. He supports me. For my family members, kitambo walikuwa wanakataa. Unaona tu venye wanakuletea excuses, but the dream is mine. Ilikuwa tu vision iko tu kwa kichwa yangu. Ni mimi tu ndo najua kitu nataka. Naenda tu all in. The moment wanaona uko like huachi, hata wakikudiscourage huachi. They just start encouraging you. Wanaanza tu kukuencourage because if they can't beat you, they join you. Kwa huyo dem mdogo ako huko nje, ajue kuna kitu imelabeliwa ya madem na maboi. Wewe ndo una label kwa akili yako. Kama unataka kufanya welding, enda technical school ufanye. Perfect your skill. Kama unataka kufanya plumbing, kama unataka kufanya driving ya tractors ya heavy machine operating, enda ufanye. Perfect your skill. Wao wataka wakisema hiyo si kazi ya madem, lakini ukilipwa utajua hivyo. Pesa itajiandika hivyo. Alafu enda tu na passion yako. Enda na passion yako.
Mashujaa, tumetoka kwa riba ya Mercy, mdemo wa power sana.
Na stori yake imenijazz mbaya. Amesema hakuna kazi za madem na za maboy.
Hebu rudia.
Hakuna kazi za madem na za maboy.
Kweli kabisa, na ni poa kuona mademo wakishine kwa mboka zao. Bora vision iko mbele, rada safi. Ukidai kuwatch story kama hizi ama utuchapie yako, tuko Facebook @ShujaazKenya na bado tuko pale Instagram @ShujaazKE. Welcome to Bonge.
Kabisa. Saa hii ni time ya kufunguka roho na Auntie E na Uncle Sasino.
Twende sana.
Karibuni sana Shujaaz. Tunafurahi sana mumeweza kutujoin hapa kwa kujibu hizi maswali. Na tuko na swali ya kwanza, tafadhali.
Ehe. Haya, nahitaji usaidizi wenu. Naweza taka kwenda shule lakini hatuna pesa ya kulipa karo ya shule. First, shujaa na kuencourage, usi lose hope. Eh? Na ukikosa ku lose hope, utaweza kuanza kufikiria solutions zingine. Jichoche. First, angalia kwa community yako. Maybe unaweza saidika hapo. Kuna church yenyu, maybe church ya madhi, unaweza enda kwa chief, unaweza enda kwa constituency CDF office, wanakuanga na solutions za bursary. Maybe kuna relative moja wenyu mwenye unaweza enda kumuona, lakini in case hizo zote si options kwako, na kuencourage usi lose hope. Uki lose hope, utaallow hiyo dream yako ya kukuwa educated ishe. Na ujuange watu husemanga kuna shule za ngumbaru. Hata kukienda aje ukae miaka kadhaa bila kurudi shule, unaweza fika mahali ukuwe comfortable na uweze kwenda adult education. Education yako isikutoke, uki lose hope itakutoka.
Yeah. Hizo ni goals, kuweza kutaka kuenda masomo. Endelea. So niko na swali ingine hapa na mtu ameuliza, mimi boyfriend yangu anadai nimpe mtoi na mimi sitaki. Ni do? I think kujua kwanza that hautaki. Hiyo ni kitu ya kucelebrate.
Hiyo ni win. Hiyo ni win.
So endelea kufocus on goals zako. Hiyo ndio the most important. The best gift unaweza jipea ni kuweza kuachieve hiyo goal yenye uko nayo. Wacha ajue that hii si time yenye wewe uko ready kupata mtoi, na umpe reasons zako. Asifikirie unasema tu hapana ati for the sake. Wacha ajue uko na mpango na hiyo mpango ijulikane. Ni mzuri kwa wewe mwenyewe unajua hautaki, set goal. Ukiset goal it is easier kuweza kufuata. Bila goal kila kitu yoyote inakuwa acceptable.
True, true sana. Na tuna appreciate hizi maswali mnatuuliza, pia sisi mnatuchangamsha.
Yeah. Yeah.
Kumbukeni namba ni 20308, unaweza tuma SMS hapo na iko free of charge.
Na iko free kabisa. Asanteni sana, tuendelee.
Rada safi Mbogi Truu, ndo tumetoka kufunguka roho na Uncle Sasino anatukumbusha set goals zako hata kani kwa relationship yako.
Na kama uko na maswali zina kuaffect kama youth, unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Wale wa simu ya katulitulia tujawasahau, namba ni 20308 ya SMS, na nakuambia leo ni siku ya magaldemo wa power. Hebu cheki story ya Esther.
Wewe.
Jina langu ni Esther. Nafanyanga kazi car wash. I'm 20, I'll be 21 in June. Sasa niko 20. Yeah, fanyanga kazi car wash Kiambu. Kitambo nilikuwa nataka kuwa pilot. But that ilikuwa kitambo, I guess in primary. So venye naendelea kuwa mkubwa, dreams will change. Naanza kuona hii vitu zingine haiwezi. So hii job nilianza ni my auntie aliniambia. At that time nilikuwa home, hii period ya corona, nilikuwa form 3. So my auntie venye ameona nikaa home, alafu anajua ni mimi napenda kufanya kazi like na mikono, mimi si lazy. So vile nilikuwa nakaa home nikaona hapana. Hey, day ikiisha nikaona day day after day, so ilikuwa hard pia kushinda home doing nothing. So ndo my auntie akaniambia niende niangalie hapo car wash, wanauliza watu. Mimi sikuwa iosha gari, sikuwa najua. Lakini venye nilienda hapo akaniuliza, unajua kuosha gari? Nilisema yeye najua. So akanipatia kitambaa, akaniambia panguza hii gari. So ikuangi ngumu cause unaosha place watu unaona uchafu. So ndo nifanya na kitambaa. Akaniambia ni sawa, anza the following day. Ukuja hapa 7 am asubuhi. So ndo nilifanya the following day nikakuja, alafu ndo nikaanza kazi hivyo. So far experience imekuwa poa. Una meet new people. Okay, watu wafananangi, kuna wengine wazuri. Wengine ukuja wanaweza kuletea okay, basically watu uko na moods zingine, so anaweza kuja akuletee makasiriko zake. So mi najua kudeal na watu. First thing mtu like huwanga namuelewa venye ako, so nitadeal na yeye venye ako. Kuna customer mwingine anakujanga amekuletea gari, kwanza anakuangalia. Venye umemsalimia anaweza kosa kusalimika. Ama asalimike alafu akuulize, wewe ndio utanioshea? Mwambie eh. Anakuuliza utaweza? Mwambie haya nitaweza. Okay, anakuachia.
Pengine atakuja aone ni msichana aseme, "Eh, hata napenda kuoshewa na msichana wanafanyanga kazi poa." Alafu unamuoshea. First niliambia my mom, tunakaanga na yeye. Nikamwambia, "Mom, auntie ameniambia kuna kazi ya car wash, anauliza watu wa kuosha, na nitaenda kujaribu." Mom akasema ni sawa, kwa sababu hata unakaanga home hakuna kitu kingine unafanya, enda ujaribu. So later nikapigia dad. Nikamwambia, "Dad, nataka kuanza kazi ya car wash." Aliuliza, "Utaweza kuosha gari?" Nikamwambia nitajifunza. Nitarun venye tu naona. Hii itakuwa tu kitu ya macho. Akasema ni sawa, enda ujaribu. Nilifurahia 'cause kuna wengine kama dad angesema hapana, huwezi anza kazi, you are young, hujamaliza hata kusoma, you are still under age. But nilifurahia venye hawakunikataza kwenda kuanza. So nikaenda alafu nikaanza. So venye nimefanya kazi so far, naweza penda kufungua car wash yangu pia 'cause hii kazi naielewa from A to Z. So nikakuwa na car wash yangu nitakuwa ina run tu poa. Yeah, alafu venye mi hujituma, yeah, naona naweza make it. So for me now dating nimeweka kando 'cause mi kwanza nataka sahii kufocus na kazi yangu, then kujijenga tu in short. Mapenzi itakuja baadaye, I'm still young. Yeah. Mi advice yangu ni kama kitu unaweza fanya, just do it. Huwezi jali watu wanasema ni msichana ni ya kijana. At the end of the day, pesa haisemangi imetoka kwa hii kazi ama haijiandikangi kwenye imetoka. So kama unaweza fanya hiyo kazi, we fanya.
Kazi ni kazi siku zote na Esther anajituma mbaya.
Esther anakumbusha machampe zote ati mboka ni mboka, just do it.
Si tuingie kwa street kidogo tuchapiane na mayouthman.
Ushasema.
Kwa mademu wanajituma kama maboy, what a man can do, a woman can do best.
So naweza wa advise they continue being there 'cause ni motivation to sisi wenye hatuko in that industry. Waendelee kuwa brave, kuwa confident na wanatumotivate, and sisi pia tunaweza taka kujoin hapo na tuweze ku earn our own money regardless of whatever work wanafanya.
Nataka kupea shout out yangu to mademu wanajituma sana. Fiona pale anakuanga stage manager, unamwona tu na macoms everywhere. Endelea kujituma. Alafu shout out to Filamu Juani, madem tuko huko, mnajua job tunapiga.
Okay, naweza penda kupea shout out to my friend Ikra na Yasmin. Niwaambie they continue working hard na wasijali about their religion, na pia we can do anything na wanaweza tafuta more opportunities hata za films, za sound, something that women wenye hawako in that role hapo. So it's all about working hard and believing in yourself.
Hii episode imekuwa fiti sana. Tumecheki magaldem wa power wakizoza kwa mboka tofauti tofauti.
Nakwambia pale kwa streets energy imekuwa genje kuruka. Na tukifunga hii episode, kumbuka kama uko na shida ama ngori yoyote, tuko pale WhatsApp. Unaweza sema nami on 0758919709 ama unaweza skani QR code. Pia ukidai story kama hizi ama kutuchapia yako, tupate pale Facebook @ShujaazKenya na Instagram @ShujaazKE.
Na bado tunadai kujua kama show imekubamba. Unaweza tuchapia pale SMS on 20308 na mkumbuke SMS ni free.
Machampes, kumbuka kukaa rada kila Tuesday for more fun episodes. Nimekuwa kadere wako wa Power Sanchez Male.
Na ni mimi msupa wenu kwenye mic Selina Ote.
Till next time majamaa, ukuwe home ama daro.
Shujaaz tuko on.